UBALOZI WA CHINA NCHINI TANZANIA umeunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania katika mapambano dhidi ya ujangili kwa kuwezesha jamii zinazoishi karibu na Hifadhi ya Taifa ya Mikumi kwa kuzipa pembejeo za kilimo ikiwa ni pamoja na kuzijengea uwezo wa kulima kisasa ili kuwasaidia wananchi hao kuacha kujihusisha na vitendo vya ujangili. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Constantine Kanyasu wakati ubalozi wa China nchini ukikabidhi misaada ya pembejeo za kilimo kwa wananchi wa kijiji cha Mhenda katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. UBALOZI WA CHINA NCHINI TANZANIA umetoa misaada ya mbegu za mahindi zenye ujazo wa kilo 2500, mbegu za alizeti zenye ujazo wa kilo 150 pamoja na mbegu za choroko zenye ujazo wa kilo 800. Mbali na msaada huo, ubalozi huo umetoa jumla ya jozi 13 za sare za ulinzi shirikishi, buti 13, kompyuta mpakato 4 pamoja na runinga. Usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube, vilevile kutembelea mitandao yetu ya kijamii yaani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV. Mimi ni Rebecca Mkisi.